Habari tena za wakati huu jamani. Mimi kama mwakilishi wa Global TV leo tutakuwa tuna ajenda fupi tu ili tusimaliziane sana muda, ni pamoja na kuzitambua fursa na kuwa mzalendo kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu ya taifa letu. Sisi kama wanafunzi tunavyojua ni vijana bado wadogo, lakini pia tuna miaka wengine tulikuwa tuna miaka 3, tuna wengine hapa najua mna miaka 3 tu ya kuwepo chuoni, wengine miaka 4. Lakini sasa hiyo miaka 3 au miaka 4 unaitumiaje katika kuhakikisha unakoenda itakupatia mafanikio zaidi? Wengi wetu tukiwa darasani sisi tutawaza tu ni coursework, tutawaza tu mitihani, lakini hatuwazi kumbe tunaweza tukatumia fursa ya kuwa wanafunzi kupata fursa zingine nje. Sasa tunazitambuaje hizo fursa? Inatakiwa ufahamu au ujue wewe unapenda kufanya kitu gani au una skills na kitu gani. Kwa mfano kama wewe una passion, passion na skills ni vitu viwili tofauti. Kama wewe unapenda kuwa kiongozi, hapa naongea na viongozi wote. Kama wewe unapenda kuwa kiongozi, sasa una skills ya uongozi? Na kama hauna skills, basi jitahidi ujifunze. Kila siku uwe ni mtu wa kujifunza, tafuta mentors. Sisi vijana wengi huwaga tunachanganya kati ya mentors na role model. Tasema kwamba mentor ni yule mtu ambaye unakuwa naye karibu na ambaye amekutangulia, yani amekuzidi vitu labda mara mbili au mara tatu au hata mara 10 zaidi ya wewe, lakini ni yule mtu ambaye unafahamu schedule yake, yani unamfahamu yule mtu kwamba hata tukisema umuelezee leo mtu fulani, unaweza kumuelezea yuko moja, mbili, tatu. Lakini role model unaweza usifahamu maisha yake ya ndani, yani kwa maana ya kuwa naye karibu, ni yule mtu ambaye tunamuona labda mitandaoni basi na kwenye television na nini hivyo, lakini unakuwa ufahamu zaidi kuhusu yeye mbali na kazi zile ambazo amewaruhusu Watanzania au watu wa nje wafanye nini, wamuone. Sasa katika kuzitambua fursa, inatakiwa uwe na watu wa aina hiyo, kwa maana hakikisha unakuwa na mentor. Sio vibaya sana ukiwa na role models, ni vizuri, lakini hakikisha unakuwa na wale watu wa kukumentor, kwa maana mtu anakwambia hapa umekosea, hapa fanya hivi, pita njia hii, pita njia hii. Hiyo inakuwa ni rahisi sana, tofauti na role model. Role models wengi tunakuwa wanatu inspire lakini hawatufahamu wengine, hata hawatujui. Lakini mentors ni mtu ambaye anakufahamu, anajua weakness zako, anatakiwa anakwambia, anakuwa anakufundisha unatakiwa upite wapi na wapi. Lakini sasa tutazitambuaje fursa? Tunatakiwa kuwa watu wa haraka sana kufuatilia mabadiliko. Yani instead of kufuatilia, najua tunafuatilia sana mipira. Leo tunakuwa tunafahamu kwamba kesho kuna timu fulani na timu fulani inacheza, mpaka huko za nchi za nje mnakuwa mnafahamu mipira, si ndio jamani? Lakini hivyo hivyo unavyokuwa unafuatilia mpira kujua kutakuwa kuna ligi hii na ligi hii, basi hiyo passion ya kufuatilia mpira ihamie pia kwenye kufuatilia mabadiliko ya kiteknolojia, mabadiliko ya miradi ya kiserikali, mabadiliko ya ajira zimekuwaje na nini. Sasa ukianza kufuatilia vitu hivi vya upande huo, ndipo fursa zinapatikana. Yaani wewe hauwezi ukapata fursa bila kuwa mfuatiliaji wa kile kitu. Yaani kwa mfano mimi leo nikakwambia hivi kuna ni mradi gani mkubwa ambao serikali inaenda kukamilisha mwezi huu, ukawa hujui, basi hapo kuna fursa umeshafanya nini? Umeshazikosa. Lakini tukiwa wepesi kufuatilia vitu ambavyo vinatija kwa taifa, vitu ambavyo vinatija katika maisha yetu, inakuwa ni rahisi kufahamu fursa ambazo zipo katika hayo maeneo husika. Yaani huwezi ukapata fursa kwenye teknolojia kama hujui teknolojia saizi inaendaje. Saizi kuna ma AI kibao, kuna manini, lakini kama sio mfuatiliaji unakuwa ufahamu, unakuwa nini, uko nyuma. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe haraka sana kama vijana. Kadri tunavyozidi kufuatilia mambo yetu mengine ya burudani, basi na huku vitu vingine tu tunavifuatilia, kwamba leo kuna hiki, leo kuna updates za namna hii namna hii, tunakuwa tunasonga mbele. Lakini pia kitu kingine ni swala la kuwa wazalendo. Unajua hizi fursa ambazo tunazipata vijana ni vigumu sana kuaminika mahali. Kwa sababu gani? Vijana tuna mambo mengi, si ndio? Sasa ile mentality ya sisi kuwa tuna mambo mengi inakuwa inaharibu vijana wengi sana. Kwa hiyo inabidi tubadilishe that mentality, lakini pia tuoneshe discipline. Tukipata sehemu nafasi, hakikisha unakuwa mwaminifu. Yaani uaminifu ndo uwe mtaji wako. Maana vijana wengi hatupewi nafasi kwa sababu ya uaminifu, lakini as long as vijana tukaamua kubadilika, tukawa chachu, Inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mimi nimekuja kwanza kuwatieni moyo, kwa maana ya kitu ambacho mnakifanya ni kitu kizuri, lakini pia msiache kufanya. Siku moja hicho kitu unachokifanya leo hii kitakuja kukupa nini? Kitakuja kukupa matunda. Hakitakupa leo au kesho, hatuwezi jua ni siku gani, lakini kuna siku tu kitu ambacho umekifanya ukiwa leo hapa waziri wa Daruso, serikali ya wanafunzi ya Daruso, kuna sehemu tu huko mbele ya safari utakuwa recommended kwamba jamani, kuna kijana wetu yuko sehemu fulani alikuwa 1 2 3. Kwa hiyo hizi nafasi mlizonazo leo msizichezee wala mkazitumia vibaya mkafanyia hivi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatieni moyo, lakini kuwapatia ari ya kuwa wazalendo, lakini pia kuzitambua fursa ambazo zinapatikana katika nchi yetu. Na hata hivyo nitaeleza kwa uchache, nitaama hiyo sehemu, nitaeleza kwa uchache kitu ambacho tumedhamiria Global TV kukifanya pamoja na wanafunzi, ni pamoja na kuwapatia nafasi katika media yetu. Swala lingine ni kwa wale watu ambao wanafunzi ambao labda wanajishughulisha na mambo ya ubunifu. Tunafahamu kwamba serikali yetu imeweza kutoa inafanya kazi ya kutoa fungu, lipo fungu special kwa ajili ya watu ambao ni wanafanya mambo ya ubunifu, si ndio? Nafikiri wote tunafahamu. Sasa hawa watu tunahitaji kuwapa visibility, kwa maana watu hawa wanaofanya mambo ya ubunifu, kwamba mtu ana kitu chake amekifanya hivi amekifanya vile, basi hawa watu tutawapatia nafasi ya kuweza kuonekana kwamba wamefanya 1 2 3. Kwa hiyo nafikiri hawa watu tutaweza kuwapata kupitia wewe Mheshimiwa Rais waliopo hapa kwenye chuo chako, na mimi nitakuwa sina mengi mpaka hapo nilipofikia, zaidi tu niwapatieni salamu kutoka kwa mkurugenzi wetu ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa Buchosa Eric James Shigongo. Anawasalimieni sana na amenitumeni kuwatia moyo sana sana sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba nimalize.
Binafsi napenda nikushukuru sana Madam Karen tangu ulivyonipigia simu kwa niaba ya serikali ya wanafunzi. Tuliwaahidi mengi, tuna vitu vingi sana ambavyo kama wanafunzi tunavyo na tunatamani kufanya. Niwashukuru tena tena na tena kwa sababu si jambo rahisi kuona na kutazama ya kwamba tunaweza mkafanya kazi na wanafunzi. Shukrani nyingi ziende kwa mkurugenzi wa Global TV kutoka moyoni, nimefurahi, nimependa. Mheshimiwa Eric Shigongo ni mwandishi mkubwa, ana content nyingi, anafahamika. Nimesoma vitabu vyake tangu nikiwa mdogo, naendelea kukua, huwa nasikia tu Eric Shigongo. Kwa hata alipoweza kuchukua maamuzi magumu ya kuomba hatamu ya kugombea kuwa mbunge, I was interested sana. Na kwa niaba ya serikali ya wanafunzi tunazidi kumwombea na tunatamani sana aendelee kufika mbali ya zaidi hapo ambapo yeye yupo. Lakini sisi tunayo majambo machache tu ambayo pia tunapenda kuwashauri ninyi, lakini pia kuwaomba. Vipaji vingi viko vyuoni, wanafunzi na wanazuoni wakubwa wako vyuoni, hasa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza ukiangalia population ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imekusanya watu wengi wenye haiba tofauti tofauti, kwamba tuangalie kwa jicho lingine, tunaweza tukawa na vipindi vingi mbalimbali vya kufanya na wanafunzi. Tunayo watu wanaosoma physical education, sport science. Taifa hili linahitaji kuendelea kimichezo. Taifa hili linatazama sana mbele kwa namna gani ambavyo wanaweza wakakuza wachezaji na wakaja wakawatumia kwa faida za baadaye. Najua taifa hili sasa hivi serikali inasisitiza sana tuweze kujiajiri, lakini sasa tunataka tuone nini mchango wa vyombo vya habari, social media katika kuhakikisha kwamba tunapata visibility. Sisi hapa tuna mashindano ya intercollege, kuna wanafunzi wanafanya sana mazoezi. Tunakishukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefunga taa uwanjani. Hili tu ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata muda mwingi wa kuweza kufanya mazoezi ama extra curriculum. Nimeona katika football tumefanya na sasa hivi tunafurahia, lakini kuna watu ambao ni swimmers wazuri wameenda kuwakilisha mara nyingi sana nchi hii huko, wameenda Japani, wameenda wapi, lakini wako Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni wanafunzi, lakini nani anawaona?
Nani anawatazama? Tuna netballers wazuri sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na uzuri tu hata rais wa chama cha netball anatoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tuna watu wa creative arts wana vipaji vya kutosha, kila siku pale wanacheza ngoma, wanafanya maigizo, wanafanya kila kitu ambako huko duniani tunakitamani. We have producers pale wazuri sana, lakini nani anayeweza akawaona? Kwa hiyo mimi niombe Global TV kupitia mkurugenzi Eric Shigongo alitazame hili. Unaweza ukaja hapo ukafanya kila aina ya content ambayo wewe unatamani kuifanya. Tuna watu wa marketing wanajua namna gani nzuri, lakini where wanaweza wakaonekana. We have a role model. Hata mimi role model wangu mkubwa, kuna siku nilikuwa nawachekesha nikawa naambia huwa natamani sana niwe kama mtu fulani. How nafika pale? Yani mimi nafikaje? Nani atakayeniambia my weakness? Nani ataniambia my strengths? Nani atanikaripia nifike pale? Kwa we actually wish kufika pale. Kwa hata Eric alivyokuwa akiandika vile vitabu vyake nilikuwa natamani how naweza nikaandika kitabu kila mmoja akapenda kukisoma. Sasa kama sina mentor wa kuniambia pita hapa, akaniambia ukweli, kuna motivational speaker na kuna mentors. Utani motivate nifanye, lakini hujanionyesha njia ya kufanya. Lakini mentors atanikaripia, bana, fanya hivi, natakiwa ufanye hivi, fanya kile, pita hapo ufike pale. Kwa hiyo we are led to do that. Yani we are led to get mentors from you, na tunatamani sana. Mimi tena angekuwa hata Eric Shigongo ndo mentor wangu ningefurahi zaidi because I'm inspired niweze kuwa kama yeye. Kwa hiyo umfikishie salamu na umwambie rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam anatamani uwe mentor wake, kwa sababu anatamani na yeye afike huku alikofika. Kama ana uwezo na that skills point zimenyoka, naamini hata mimi kupitia yeye naweza nikafika mbali zaidi. Asanteni sana, karibuni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nakosa maneno mengi ya kusema, lakini itosha tu kusema asanteni sana, karibuni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.